Bwana Anko T ameweza kuingia live na kuweza kumchamba kweli kweli mwanadada Rita. Tunafahamu Anko T yeye ni mtu wa Zuchu. Anko T yeye ni team Zuchu. Anko T yeye anampenda Zuchu. Kwa hivyo baada ya kuona Rita mchepuko wa Diamond Platnumz anamchamba kweli kweli Zuchu kwa kuvujisha mavoice manini na mavitu kama hayo, Anko T bwana ameingia live na kuweza kumchamba kweli kweli mwanadada Zuchu, eti mwanadada Rita. Na hii amefanya kama kumkingia kifua mtu ambaye anampenda ambaye ni Zuchu. Sasa hapa nadhani tumsikilize hapo Anko T, alafu ni kusomee maoni ya watu tuweze kuona wanasema nini baada ya Anko T bwana kuwa ameingia live na kumchamba kweli kweli Rita.
Wachi. Eti lele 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 kutafuta sababu tu lele lele. Wewe kama angekuwa anakutaka angekuweka ndani, na kama alikuwa anakutaka basi angekulipia hata na hiyo kodi. Kodi pia hujalipiwa. Ujioni una shida gani? Mimi sijapani kwa mimi niko lele lele. Mimi ndo ninavyoongea, watu wangu wanakuaga live wananijua. Mimi 24/7 niko lele lele, mafuta time mafuta time, mweka mweka niko ngapi? Unanielewa mzeni? Kwa hiyo kaseme na somo yako, kaseme na watu wanaokuzunguka. Maana yake mchawi ni watu wanaokuzunguka. Maybe unaweza ukawa na akili, ila unahitaji kusikia aina ya maneno ukiambiwa. Jithamini. Hivyo vitu unavyovifanya havimpendezi mwanamke mwenye ndoto ya kuja kuwa na familia. Yaani hata watoto wako baadaye wakija wakizaliwa wakija kuleta mama yetu alijulikana kwa sababu, subiri nikuambie mfano. Umeona wakina Kim Kardashian? Wakina Kardashian wale, ni Kim, tape yake ya mapenzi ilimsababisha akawa maarufu. Lakini umeona alivyoitumia ile opportunity. From hiyo point kilichotokea, alibadilika kabisa na maisha yake. Mpaka sasa hivi ukija kuambia huyu dada alitokeaga na tape yake ya asili, tamani kuiangalia. Kwa sababu ile tape ilivyotoka, baada ya hapo akabadilika maisha. Sasa hivi ni bilionea, ni ukiongelea class ndio inaishi nyumbani kwake. Yaani lazima wanaume za maana wote unawajua duniani wao wanatuma message, kwa sababu umaarufu haumpelekeshi, hafanyi vitu vya kipumbavu. Sasa we unakuja unatongozwa leo, unakuja kuchambana kesho, na unachambana na mwanamke wake mwenzako kamuoa kabisa, eti kwa kujisifia wewe ni nanilia ni kisaidi chiki uliokomaa. Kwa usaidi chiki gani usiokojoa ukapanda kitandani ukalala ukaosha na miguu mwenetu? Side chick unawajua wewe, usiokuwa hata na seti ya dhahabu umeivaa sasa hivi hapo. Side chick madeni heka heka, side chick cha maana una, side chick una bolti bado, side chick bado unakaa nyumba unalala ndoo. Excuse you. Oh.
Huyu anasema kwamba mwacheni Rita alivyokuwa anaimbwa kwenye kibao kata, mlinyamaza kimya, sasa hivi mnajifanya kumsema Rita. Huyu anasema jamani, kuimba kupokezana, wamuache dada wa watu. Huyu anasema kwamba walimuimbaje, maana sikusikia jina la Rita. Huyu anasema kwamba usisahau Rita alianza alipojibiwa akapaniki. Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba anashangaa wanavomsema yeye, mie naona amefanya vizuri tu, kwa sababu walimtukana sana alafu anataka kwenda eti alimtukana sana alafu anataka kwenda kuseksi naye. Huyu anasema kwamba tuliokuwa live mwanzo mwisho tujuane hapa. Huyu anasema kabaruza vipi? Huyu anasema kwamba jamani nyota ana huyu, kwamba jamani nyota anayo huyu Rita. Huyu akaja kwamba nyota hana huyu Rita, okay. Kakosa hata kumpa IST, kweli ni huzuni weliweli. Huyu akaja akasema halafu bado kuna mwanamke haamini kuna mwanaume anapiganiwa. Anasema ona sasa leo wanawake wanavochambana kisa bwana mmoja. Huyu anasema yani wamepaniki bwana wao kumrudia ex wake, hawajapenda kabisa. Wanajifanya kumtetea Zuchu, kumbe wanajisemea wao. Lo. Huyu anasema kwamba tutamtagi Trump aje amchukue Anko T kama alivyochukuliwa eti Venezuela. Huyu akaja akasema anasemaje huyu? Anasemaje huyu? Anasema kwamba yani Rita katika siku ameyumba, ni hiki kipindi. Yani domo usingemfanyia hivi, yani ungeendelea kumla kimya kimya kama mwanzo, alafu yule mzenji angeleta fyoko unamuonesha, lakini sio hivi, umezingua sana. Huyu akaja akasema kabisa. Mwingine akasema kaamua hivyo, hamtaki sasa mnalazimisha. Huyu anasema sijamlazimisha, hata mimi sijapenda huyo king'ang'a. Hata mimi simpendi huyo king'ang'a, ila akakosea kwa hili kumtia ubaya Idi Santos. Huyu anasema kwamba asingekuwa anasugua gaga mtaani angeshapata wake na uzuri wake. Mjini hapa lilia bahati na sio uzuri. Sasa huo uzuri wake unamsaidia nini? Uzuri unafanya akose mpaka kodi jamani. Sasa nini maana ya kuwa mzuri? Huyu anasema kwamba hakuna anayemuona kama Mungu, ila kwani walianziana mitandaoni. Okay, unaona hapa majibishano yameanza, mashabiki hao. Huyu anasema kwamba huyu naye jamani atulizage. Huyu anasema kwamba ushaambiwa na shemeji Diamond Platnumz kwamba ushaambiwa na shemeji Diamond Platnumz hajaoa kuku kishingo, ila Santos sijui shikamoo shemeji. Huyu akaja akasema kwamba maneno yale ndugu yangu ya kawaida, mwanaume anakupamba ujione kama malkia. Akisha toka na wewe jambo lake likaisha, anasema na kujiondokea zake, kakugawia kamilioni, unaona unapendwa, mwenzio anarudi kwa mkewe kulala na kuamka. Anasema awe mpole dada, anatakiwa kutumia akili, acheni kumpamba kwa maua. So watu hapa bwana wanazungumza. Huyu anasema kwamba shangazi wewe ungebaki kwamba wewe ungekuwa unajithamini, si ungekuwa mwanaume leo. Huyu anasema kwamba nikomeshe kidodi huyo ANKO T. Huyu akaja akasema jamani, kumtetea huyo ANKO T ni ngumu sana. Ila wanawake jamani hawapendani kabisa. Huyu akaja akasema kuwa mnasemaje huyo? Anasema umeongea fact kabisa Zuu, wanaume ni washenzi. Mimi ningekuwa wajina wako nisinge mkingia kifua. Anasema kuwa mume wangu kwamba nisingemkingia kifua mume wangu, maana ushahidi ndio kama huo. Mnauona. Ila Zuchu anajizalilisha sana kuchambana. Yeye ni star mkubwa sana, angetulia na afanye mambo yake. Hatari kweli kweli.